Karibu sana popote pale ulipo ndani ya Mfalme wa Soka jioni ya leo, ambapo tunakutana tena kuweza kuzungumzia masuala kadha kadha yanayohusu michezo. Pale ambapo kunatokea taarifa kubwa na muhimu, basi sisi tunakuwepo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kusogezea kwenye spika na masikio yako huko ulipo. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Cha kwanza kabisa ili uweze kupata taarifa zetu muhimu. Unapokuwa una subscribe alafu unagusa alama ya kengele, utakuwa unapata notification ya taarifa zetu muhimu sana za usajili pamoja na michuano na ligi mbalimbali ambazo hivi punde ligi hizo zinaanza kushika tamati. Kumbuka hapa ndiko taarifa ambazo zote ni muhimu, taarifa sahihi kabisa zilizochakatwa, zilizopimwa, taarifa ambazo zimekamilika. Leo kumekuwepo na taarifa nyingi sana kuhusiana na Clatous Chama, na hii ni mara baada mitandao mbalimbali ya kijamii ya waandishi nguli kabisa michezo hapa nchini kuripoti kwamba Mwamba Lusaka Clatous Chama anahitaji kuondoka ndani ya Simba, kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na akiwa amepata klabu nyingine ya kwenda kuchezea, ofa zikiwa ziko mezani kwake. So taarifa hizo mara baada ya kuenea kwa kasi kwamba Chama anaondoka na akatajwa kabisa kwamba huenda akatua mitaa Twiga na Jangwani. Watu mbalimbali wakawa wameandika kwamba Chama huenda akatua mitaa ya Jangwani, tena wakimvalisha hadi jezi ya Young Africans akiwa ameeditiwa na vitu kama hivyo. Lakini mara baada ya kuona taarifa zimezagaa sana, nikamtafuta Ahmed Ally ambaye yeye ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba, akazungumza maneno mengi kweli kweli, lakini kwa uchache sana amesema kwamba kumekuwa na sintofahamu, akiandika pia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kumekuwa na sintofahamu kuhusu mkataba wa Mwamba wa Lusaka kiasi cha kuzua taharuki miongoni mwa mashabiki wetu. Taarifa ni kwamba Chama bado ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja hadi mwaka 2024, akisema kwamba hatujapokea ofa kutoka klabu yoyote ikihitaji kumnunua Chama, lakini pia na wala hatujapokea maombi ya mchezaji kutaka kuvunja mkataba. Mchezaji yoyote ambaye tunamhitaji atabaki kuitumikia Simba kulingana na mahitaji ya mkataba wetu. Huyo ni Ahmed Ally, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports, akifunguka kuhusiana na habari hiyo ya Clatous Chama kutaka kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Simba, kwamba amepata ofa ya kwenda kucheza sehemu nyingine, na Ahmed Ally akiclear kabisa hewani kwamba Mwamba wa Lusaka bado yupo sana Msimbazi na watamuongezea mkataba na ataendelea kusalia. Zilizobaki ni rumors na ni habari ambazo za kutaka kuwatoa kimchezo mashabiki wa Simba, akiwaambia mashabiki wa Simba Mwamba wa Lusaka bado yupo sana Msimbazi, wala wasiwe na pressure kwa aina yoyote. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na Luis Jose Miquissone, ambapo Miquissone sasa Simba amekwisha maliza usajili wake na tunaambiwa ataenda kutambulishwa huko huko nchini Uturuki. Kwa hiyo Chama na Miquissone wanakwepo kwenye timu pamoja. Kama unakumbuka kombo ya Chama na Luis Jose Miquissone ilikuwa ya moto kweli kweli. Kwa awamu hii Miquissone anarejea, tunaambiwa kila kitu kimekamilika, anakuwepo na Mwamba Lusaka Chama. Chama anajiandaa kusafiri kuelekea Uturuki na leo hii alionekana akifanya mazoezi yake peke yake, lakini kesho atakuwa bila shaka anakamilisha taratibu kwa ajili ya